Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Oh yeah, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time tena nyingine tunakutana ndani ya Top Level TZ chama la wana. Leo tukiwa na stori nyingi sana ambazo zinazidi kufanya vizuri kutrendi kwenye mitandao ya YouTube. Unajua kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube ni Ibraah TZ na Harmonize, pia kuna track ya Roma Mkatoliki na Stamina, yani Rostam, na pia kuna ngoma mpya ya Zuchu ambazo ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana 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 katika mtandao wa YouTube. Sasa leo tutaziangalia hizi nyimbo.
Zinazidi kufanya poa sana, au sio mzee?
Yes.
Wewe unazionaje mzee hizi ngoma hizi?
E bana, kwanza kuingia katika trending nyimbo tatu ambazo zote zinasikilizwa kwa ukubwa zaidi ni kitu kingine kikubwa sana ambacho labda wanapaswa kupongezwa.
Yeah. Ndio.
Lakini mimi nahisi tuanze na wimbo ambao unashika namba 3 on trending.
Kaka
E bana, mwanamuziki kutoka katika record label ya WCB Zuchu jana aliweza kutoa video yake ambayo mpaka sasa hivi ina viewers 296,000 kwenye mtandao wa YouTube, inaendea 300,000.
WCB. Yeah. Inaitwaje? Inaitwaje? Nisamehe.
Nyimbo inaitwa Nisamehe.
Samehe.
Bwana, mimi kwenye hii nyimbo kusema kweli nimependa ile idea ambayo wameitumia katika kushuti hii video. Unaonekana kama Zuchu mtu fulani hivi ambaye amesalitiwa hivi na kutokana, lakini sio kusalitiwa nini, kwamba kama Zuchu ndo alikuwa na makosa, unaona.
Amesalitiwa. Kama yeye ndo alikuwa na makosa, yani anaomba msamaha yani.
Ndio, kwa sababu ukiangalia kwenye nani kama mshikaji amembwaga Zuchu, sasa ndo anaenda kuchukua goma jingine yani, alafu sasa ndo anaoa hivyo, unaona padri hivi nini, ndo jamaa anamvisha
Goma jingine alafu ndo anaoa tayari. Anamvisha pete nini pale.
ndio.
Lakini ni nyimbo ambayo mashabiki wameipokea kwa shangwe sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa ndani iliachiwa jana kama sikosei, lakini sasa hivi ipo namba 3 on trending.
Yeah. Yeah.
Umeona eh?
Ndio.
Ni kitu ambacho yani mashabiki wameipokea kwa shangwe sana. Tumeona kuna baadhi ya comment hapo watu wameappreciate sana, na inajulikana kwamba Zuchu aliweza kuachia ngoma yake ile ya kwanza tu ilienda viral sana, watu wengi sana walipokea kwa shangwe.
Ndio.
Lakini sasa hivi tena tumeona anaendelea kutoa video katika EP yake na zinazidi kufanya vizuri sana, na hii hapa Nisamehe sasa hivi na hiyo inazidi kufanya vizuri.
Yani kitu ambacho hii ni video ya kama sikosei kama ya 4 kwenye EP yake.
Ya nne, yeah.
Yeah. Sikosei kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini ni moja kati ya kitu ambacho labda kinazidi kumtengezea mazingira mazuri sana, kwa sababu hapa katikati tuliona kama nguvu ile itakuwa kama imeshuka fulani, lakini hii video baada ya kutoka tunaona mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia vizuri sasa hivi Zuchu.
Yeah. Yeah. Makubwa.
Kutokana pia ni mwanamuziki ambaye ametambulishwa mwaka huu, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa. Ukiangalia kwenye platform mbalimbali anafanya vizuri.
Yeah. Hata kwenye YouTube subscribers anakaribia karibia 150.
Yeah. Yeah. Na ukiangalia hata mashabiki ambao wamekuja kucomment kwenye huu wimbo wa Zuchu, ukiangalia ni kwamba watu wengi sana wamekubali kile kitu ambacho Zuchu amekifanya kwenye hii video.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia mashabiki, kuna baadhi ya watu ambao wamesifia sana. Unajua kuna mtu fulani anaitwa Edgar amekwambia kama umeona nyimbo imeingia 3 on trending like zenu hapa. Mmoja kati ya shabiki ambaye amecomment hivyo, lakini kuna mwingine anaitwa Amar
She is now the reason I see Queen Darling in a long place, in a long place. Yani nasema hafai kuwa WCB. Zuchu, you so blessed and talented. Kuna comment nyingine hapa chini nasema this is why director Ken awarded the best director in Africa.
Yeah. Yeah. Umeona, kama unavyoona hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kucomment kwenye video hii ambayo imetoka ya Zuchu ambayo inaitwa Nisamehe.
Umeona? Yeah. Yeah. Yeah.
Ni moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri kwelikweli.
Wamemwagia sifa nyingi sana.
Unaweza ukaona video imetoka jana tu, lakini sasa hivi iko namba 3 on trending. Labda tuone siku ambazo zinakwenda, tuone tutegemee kuona namba 2, namba 1. Lakini ujue kwamba kwenye namba 2 yupo mwanamuziki mwingine ambaye anatokea Konde Gang, Ibraah TZ.
Konde Gang, Ibra TZ.
Ni moja kati ya wanamuziki ambao wamekuja kwa nguvu kubwa sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Amekaa kwenye namba 2 kwenye YouTube Tanzania, ikiwa sasa hivi ni siku ya 4 sikosei. Japo nyimbo imetoka na siku 5, lakini hii nahisi ni siku ya 4.
Ibraah Tz yuko kwenye namba 2 on trending.
Yeah.
Ni kitu ambacho kwa upande wako unaweza kuzungumziaje kwanza kwa upande wa Tanzania kabla tujaenda nje ya mipaka ya Tanzania? Sababu nje ya mipaka ya Tanzania inaonekana imepokelewa vizuri zaidi kuliko hata hapa ambapo nyumbani. Unaweza ukazungumziaje hichi kitu cha Ibraah Tz kwenye namba 2 on trending kwa 4 days?
Kwanza mimi naweza kuzungumzia kwanza pongezi sana kwa Harmonize Konde Boy, umeona? Kwa sababu kwa vile vitu ambavyo amevifanya ni vitu vikubwa sana, umeona, kumchukua msanii, kumpromote, kwa sababu promotion nyingi ni za Harmonize. Anazidi kuipromote sana hii ngoma. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi si chini ya posti kama 50 hivi kasha posti kumpromote Ibraah. Yaani Harmonize anastahili pongezi sana kwa sababu ameweza kumpromote msanii mpaka watu wamemjua, umeona? Na kuwa namba 2 on trending ni kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sana kwa sababu ya promo za Harmonize, umeona? Kwanza ni pongezi sana kwa Harmonize, amejitahidi of course. Tumeona kazi zake, tumeona akimpromote msanii, lakini hii yote ili mradi tu watu wengi wafikiwe na kazi za Ibraah. Umeona? Mimi naweza nikazungumzia hivyo.
Moja ya kipaji ambacho kimekuja kwa nguvu kubwa sana katika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania ni Ibraah Tz. Watu wengi sana wamekuwa kama surprise na kitu ambacho kimetokea kwa Ibraah Tz. Lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo amefanya na Harmonize, One Night Stand, ambayo ndo nyimbo ambayo inafanya vizuri na tunaizungumzia hapa, iko namba billion trending kwa Bongo Tanzania. Lakini kwa upande wa 254 Kenya ni nyimbo ambayo kwenye YouTube Kenya iko namba 1 on trending. Bro, unaweza ukazungumziaje na hii kwa Kenya kuwa namba 1 on trending?
Ni kitu fulani hivi cha yani cha kushangaza kidogo kwa sababu unaenda na trendi kwenye nchi za watu Kenya, maana yake kwamba yani wewe watu wa Kenya wanakukubali sana, au sio, kuliko Tanzania? Hapana, sio kweli. Lakini ni tuseme kwamba ni mapokeo tu, umeona jinsi walivyoipokea Kenya hii ngoma. Yani nimeona post nyingi Wakenya wanapiga sana, wakijirekodi wanaimba hii ngoma, umeona. Na Harmonize kuna baadhi ya kwenye Insta story yake Harmonize amewaposti wa Kenya wakiwa wanaimba nyimbo ya Ibraah na kuwaonyesha kwamba hapo kwenye vibe kubwa sana, umeona? Yani tunaona jinsi gani Wakenya walivyoipokea hii ngoma kwa shangwe. Kwanza kabisa inazidi kufanya poa sana Kenya. Watu wengi wanaitazama, lakini Tanzania iko namba 2 on trending. Kenya ipo namba 1 on trending. Yaani hapo naona sasa utofauti wapi ambako nyimbo wameipokea kwa shangwe kubwa sana.
Yeah, unahisi kwa nini Tanzania hakukaa namba 1 on trending na akaenda kukaa Kenya?
Na hiyo ina kwa sababu unajua Roma na Stamina walikuwa kimya kwa muda mrefu, umeona, hawajatoa ngoma wakiwa pamoja. Alafu chingine Roma na Stamina wametoa ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wamewamisi. Alafu vile vile ubunifu wao waliofanya ubunifu wa tofauti umefanya watu wengi wawapende. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi wapo namba 1 on trending. Alafu ukiangalia ni wasanii ambao ni wakubwa, umeona? Wasanii ambao ni wakubwa alafu watu waliwamisi. Kwa hiyo wao kukaa on trending ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wawafuatilie sana. Kukaa namba 2 on trending kwa sababu ya hiyo au jamaa, maana watu waliwamisi sana, bora. Na isingekuwa hiyo nyimbo ya Roma na Stamina Kaka Tuchati, na kwambia nyimbo ya Ibraah mpaka sasa hivi ingekuwa namba 1 on trending. Ingesumbua sana.
Yeah, ingekuwa number 1 on trending kama isingekuwa nyimbo ya Ibraah, ya Roma na Stamina Kaka Tuchati. Lakini ukiangalia kwenye namba 1 amezinda pale Roma na Stamina Kaka Tuchati. Unahisi kitu gani? Hizi ni kitu gani ambacho unakiona? Kwa sababu kama anawazibia, wamewazibia hivi watoto mwanangu riziki yao pale kupanda pale juu. Yaani Ibraah Tz na Zuchu kukaa pale katika nafasi ambayo wanatakiwa wakae. Mabro wameng'ang'ania bwana.
WCB hao wanaochi la kutoka. Mashabiki wote wa WCB wanaochi, au sio?
Wanaochi ya nani sasa?
Ya nani? Roma na Stamina ili waendelee kukaa hapo. Si unajua biashara hizi bwana.
Wanaochi ya Roma ili mradi ya Ibraah SK namba 1.
Ndio. Halo, unaonaje yule?
Mimi kwa upande wangu bwana, mimi sijui kwa sababu yani.
Mimi nitakuwa naelelea hapo juu juu yani.
Unaelewa?
Yeah.
Wewe unajua kinachofanywa ni nini, lakini all in all ni kazi tu yani.
Na ni kitu ambacho pia
Lakini ukiangalia kazi ya Roma na Stamina ni kazi ambayo ni nzuri sana, umeona? Na so kwamba sisemi kwamba so kazi ya Ibraah na Harmonize mbaya, hapana, ni nzuri, lakini ukiangalia Roma na Stamina au Rostam watu waliimiss it. Umeona? Watu waliimiss kuisikia, na tukumbuke kwamba Rostam hawajatoa nyimbo siku nyingi sana, umeona? Kwa hiyo walipotoa vile alafu wakatoa kama kaubunifu fulani, kwa hiyo watu wengi wakawa wanashangaa hii nini tena, umeona? Kwa ndio maana mpaka sasa hivi Roma na Stamina wapo namba 1 on trending.
Yeah.
Yeah.
Roma na Stamina bado wanashikilia katika namba 1 on trending. Ndani ya wiki moja wameng'ang'ania katika nafasi hiyo, katika nafasi ya kwanza. Lakini kama unavyojua kwamba mwanamuziki Roma huwa mara nyingi anapoachia ngoma zake mara nyingi sana huwa anaingiaga namba 1 on trending.
Yeah.
Hii watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kinasababisha iwe hivi. Ukumbuke pia
Roma ni msanii ambaye anatoa kazi nzuri sana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ukiangalia nyimbo yake ya Mkombozi, umeona? Ukiangalia nyimbo yake ile ya Zimbabwe, unajua Roma ana ile kitu kuteka mashabiki.
Yeah. Yeah.
Umeona? Nyimbo zake huwa zinateka sana fikra za mashabiki.
Yeah.
Na ndio maana watu wengi Roma huwa wanamuita mwanaharakati.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu kuna vitu ambavyo anavizungumzia vinaweza vikawa kweli. Umeona?
Yeah.
Kuna yani yeye anapenda sana kuikosoa serikali sometime, umeona?
Yeah.
Ingawa watu wengi huwa wanamuona kama anakosea, umeona? Kwamba kama unatumia njia ya kuimba kufikisha ujumbe kwa serikali, maana yake acha kuimba, anza kufanya nini? Anza kuwa mwanasiasa. Umeona? Watu wengi wanamwambia hivyo, lakini all in all ni kwamba mimi najua kazi ya sanaa ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Umeona? Na Roma style ambayo anafikisha ujumbe kwa jamii, ndio maana watu wengi wanamuona kama mwanaharakati. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea katika siasa, yeye anavichukua na kuimba. Na kuna baadhi ya watu huwa wanafunguka kupitia yeye. Kwa hiyo ndio maana Roma huwa anateka sana hisia za watu. Umeona? Na ndio maana watu wengi wanamkubali sana Roma. Akitoa tu ngoma watu wengi wanamfuatilia, Roma katoa nini? Roma katoa nini? Na akiwa kimya sana huwa anasema tumekumisi bwana, zile nyimbo zako zile za kiharakati tumekumisi. Umeona? Akiwa kimya sana huwa watu wanamwambia hivyo. Kwa hiyo Roma ni mtu ambaye watu wengi huwa wanamkubali, umeona? Ana watu wengi ambao wanamfuatilia, umeona? Kwa hiyo akitoa tu kazi lazima watu wafanye nini? Wawe attention kumsikiliza nini kaimba.
Tanzania kuna wasanii wengi sana wakali wa muziki wa hip hop.
Yeah.
Na tumeona kazi zao zimetoka hivi karibuni. Tumeona Joh Makini ni mmoja kati ya watu ambao wametoa nyimbo hivi karibuni ambayo inaitwa Kiwembe.
Ndio.
Lakini pia Kara Jeremiah ametoa nyimbo hivi karibuni, lakini pia kuna Young Killer Msodoki ametoa nyimbo hivi karibuni, lakini Billnass ni mmoja kati ya msanii ambaye ametoa nyimbo hivi karibuni, lakini hawakufikia pale ambapo kama ambapo wamefikia Rostam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi kitu gani ambacho wanakitumia Rostam, Roma na Stamina mpaka wanakuwa mara nyingi sana wanapoachia ngoma zao zinakaa trending kuliko wasanii wengine wa muziki wa hip hop Tanzania?
Yeah. Yeah.
Je, unahisi kwamba Roma na Stamina ndio wasanii bora zaidi wa hip hop Tanzania kuliko wasanii wengine ama vipi?
Yeah. Kama nilivyokuambia, unajua Roma au tuseme Rostam wanateka hisia za watu. Umeona? Kwa vile vitu ambavyo wanavitoa kama nilivyokuambia za kiharakati. Umeona? Wakitoa wanaikosoa serikali. Kwa hiyo watu wengi huwa attention sana. Kwa mfano nikupe tu mfano mmoja, dada yetu Mange Kimambi. Umeona? Yule dada huwa anateka sana fikra za watu. Na mpaka kuna kipindi mpaka alikuwa anachochea watu waanze kugoma. Umeona? Na kuna watu wengi sana waliitikia hicho kitu. Tulikuwa tunaona wanaanza nao kama wanataka kugoma goma fulani hivi, umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ukiimba ukiwa unaikosoa serikali sana, watu huwa wanakufuatilia sana, huyu ana kitu gani hasa chengine ambacho anaweza akakifanya yeye kwa serikali. Umeona? Watu wanakuwa wanamfuatilia. Kwa hiyo Roma watu huwa wanamfuatilia sana kuliko wasanii wengine wa hip hop. Sio kwamba yeye ndo anajua sana kuimba, sio kwamba yeye ndo fundi sana wa mashairi, hapana. Ile tu kuteka hisia za watu. The way anavyoikosoa serikali, umeona? Watu wengi huwa wanatamani kumsikiliza kitu gani ambacho anachokiongelea katika hususani katika siasa. Na ndio maana ukiangalia nyimbo nyingi za Roma ambazo huwa zinaenda zinawafikia watu wengi sana, huwa wanazifuatilia ni zile ambazo anaikosoa serikali. Umeona? Unakuta nyimbo nyingi sana ambazo za Roma wanamfuatilia ni nyimbo hizo hapo. Sasa ukiangalia kama Young Killer, Ni msanii ambaye huwa mashairi yake huwa sana sana huwa ni kama methali. Umeona? Ukiangalia mashairi ya Roma mengi huwa ni kama methali ambayo yani tayari ishaandikwa sehemu, anachukua na kuipangilia vizuri na anaimba fresh. Na ndio maana ukiangalia mashairi ya Roma na ukiangalia mashairi ya Nkila yako tofauti, kwa sababu Roma anajikita zaidi kwenye kuikosoa serikali. Umeona? Nyimbo nyingi za Roma sio za mapenzi. Umeona? Na hiyo ni kweli hiyo, si ndio? Nyimbo nyingi za Roma sio za mapenzi, ni kuikosoa serikali. Umeona? Kwa ndio maana Roma yupo tofauti na wasanii wengine wa hip hop, kwa sababu ameteka hisia za watu.
Nahisi kabisa Ibraah Tz ambaye yuko namba 2 na Zuchu ambaye yuko namba 3 wataweza kumtoa mzee baba pale ambaye yuko juu, yani wataweza kuwatoa Rostam ambao wako pale namba juu na pale.
Hiyo kweli watatoka. Kwa sababu gani? Unajua sasa hivi ni long time sana. Umeona wamekaa long time kwa sababu sasa hivi inaendelea karibia wiki ya pili sasa. Umeona wamekaa on trending, na nyimbo ikikaa on trending sana ina watu wanaiangalia, wanaingia, itafika tu muda watachoka. Umeona wataanza kuziangalia zile zingine. Kutoka number 1 trending atatoka tu. Umeona, kwa sababu kadri siku zinavyoenda watu wataanza kureview za Ibraah na Zuchu.
Yeah, Wewe unaona pale atatolewa na Ibraah, atatolewa na Zuchu.
Sana sana. Ibraah atamtoa. Ibraah atamtoa. Unajua kwa sababu gani? Ibraah watu wengi wanamwangalia. Alafu ukiangalia na hii nyimbo ambayo imetoka ya Zuchu, watu watakuwa na compare, au sio? Watakuwa wakiview hii hapa, wana view na hii hapa, akiview hii hapa na view.
Basi hapa tunaweka
Kwa hiyo kutokana na hicho kitu wataiboost.
Basi hapa inabidi tuweke kubeti.
Wataiboost. Kubeti.
Wewe unakaa upande wa Ibraah, mimi nakaa upande wa Zuchu.
Au sio?
Mimi nakaa upande wa Zuchu, atamtoa Roma.
Yeah, atamtoa Roma.
Kwa hiyo mimi upande wa Zuchu nakaa kivipi? Ni kwamba mpaka kesho mimi ni Zuchu atakuwa namba 2 on trending, Ibraah Tz atakuwa namba 3, Roma atakuwa namba 1.
Tatu. Sawa, hamna shida. Ngoja tuangalie.
Wewe.
Lakini issue nyingine ni kwamba unajua kukaa namba 1 on trending au namba 2 on trending ni jinsi mashabiki wanavyoview video zako. Umeona? Unaweza ukasema kwamba atakaa Ibraah au atakaa Zuchu, kwa sababu unajua support huwa zinatofautiana au promo zinatofautiana. Ukiangalia promo za Zuchu na za Ibraah ni tofauti. Ukiangalia Harmonize ni msanii ambaye ametokana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho anachokipromote Diamond Platnumz lazima watu wengi wawe na attention sana ukifuatilia. Kwa hiyo anaweza akaingia Zuchu, umeona, sikatai. Lakini kwa upande mwingine Ibraah anaweza akaingia number 1 on trending, lakini asikae sana kwa sababu ya hii ngoma ambayo imetoka sasa hivi, umeona. Na hivyo vitu vimetokea kwa sababu ya promotion, promotion, promotion.
Basi okay, mfuatiliaji wa Top Level Tz, hizi zilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo tumekuletea kuhusu hizi nyimbo ambazo niko namba 3 on trending. Nyimbo ya Rostam Kaka Tuchati, na wimbo wa Zuchu Nisamee, na wimbo wa Ibraah featuring Harmonize One Night Standing. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwelikweli na zinatazamwa kwelikweli kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tulipanga kukuletea kuhusu nyimbo hizi. Wewe kwa upande wako unaonaje? Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Wewe kwa upande wako unaonaje kuhusu hizi nyimbo tatu? Unahisi Roma atatolewa na nani kati ya Ibraah na Zuchu? Nani ataweza kuwatoa pale juu? Tumeona wimbo wa Ibraah ni moja kati ya wimbo ambao inafanya vizuri, Kenya iko namba 1 on trending. Lakini nyimbo ya Zuchu pia ni nyimbo ambayo imetoka jana, lakini mpaka sasa hivi inafanya vizuri, nayo iko namba 3 on trending. Kwa hiyo unaweza ukaja comment yako mfuatiliaji wa Top Level Tz, wewe kitu gani ambacho unakiona on trending? Acha comment yako, kisha ili mradi uwe moja kati ya shabiki na memba wa Top Level Tz, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, kisha ukatulia kama sekunde 5 hivi ukabonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Bana, mimi nijue kama Steven Ngovi.
Ndoleli Tz.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.